A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. An khutabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an-nassu thani. Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa hutuba zake ni maneno yafuatayo: hakika ya hii dunia ni nyumba ya mitihani na siyo nyumba ya kukaa kujiachia. Atakayejua haya basi hatofurahi mpaka akapitiliza na wala hatohuzunika mpaka akapitiliza. Yani Mwenyezi Mungu amejalia ni sehemu ya mitihani, yani hii sehemu ya dunia amejalia ni sehemu ya mitihani na akajalia akhira ni sehemu ya kulipwa mitihani hii ikiwa mtu ataipasi. Mathalan, gari imetengenezwa ili itembee, na gari hii aloitengeneza akaweka kitu ambacho kinaitwa breki. Ambayo breki ile ukitizama, lengo la gari itembee, lakini breki inakuja lengo la breki linakuja kinyume na lengo la kutengenezwa gari. Yani breki inasimamisha ile gari, na pia breki ni katika usalama wa yule ambaye anaipanda gari hii. Ni isimama gari ili kama mfano kama ajali au kitu gani inakuwa inazuia. Sasa tukitizama breki haipo katika lengo la kutengenezwa gari, lakini imewekwa katika gari kwa sababu ya usalama wa watu. Na hivyo hivyo dunia imeumbwa kwa ajili ya kuja kuishi, lakini katika maisha hayo Mwenyezi Mungu akatuwekea mitihani. Je, mitihani hii Mwenyezi Mungu ametuwekea ili hatupendi au vipi? La, bali ametuwekea mitihani hii tupasi ili tupate kulipwa kesho akhera. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuhusia kama ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala usikate tamaa, kwani anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Naktafi bihadha, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.